Si kwa ajili ya mali.
Karibuni marafiki kwa podcast nyingine ya Kujua Ministries, tunapowaletea maudhui ya kibiblia katika lugha ya Kiswahili. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis, mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministries. Katika mwezi huu wa Desemba, mimi napenda kumfikiria Yesu Kristo sana kwa kuwa huu ndio mwezi tunapokumbuka kuzaliwa kwake. Kwa hiyo, mfululizo wa podcast za mwezi huu zinamhusu Yesu, ili tumtafakari yeye na sababu za kuzaliwa kwake. Mfululizo huu unaitwa Mimi Ndimi Saba za Yesu Kristo. Katika kipindi hiki nitaongelea juu ya maana ya Mimi Ndimi yake ya nne, aliposema Mimi Ndimi Mchungaji Mwema. Niwasimulie hadithi moja yangu. Ilikuwa siku moja ya mwaka jana nilipokuwa ninaendesha gari langu kuelekea ofisini. Njiani mvua ilianza kunyesha sana. Hapo niliona kundi la mbuzi waliokaa chini ya magari yaliyoegeshwa ili wasinyeshewe. Nakumbuka niliwaza kwamba mbuzi hakika ni wanyama wenye akili. Lakini baada ya dakika chache tu nilikutana na kundi la kondoo ambao walikuwa wanasimama katikati ya mvua mkubwa. Walikuwa wakionekana kuteswa na mvua, lakini hawakuwa wakitafuta mahali pa kujikinga na dhoruba. Bali walikuwa wanaendelea kusimama katika hali yao mbaya. Sikumwona mchungaji kwa kundi lolote kati ya hayo, lakini nilijifunza jambo. Mbuzi huweza kujitunza wenyewe kiasi fulani, huku kondoo hawawezi. Mfano huo unaweza kutiwa katika maisha yangu pia. Ninapofanya kwa ujinga kwa sababu sikumsikiliza Mungu kuhusu jambo fulani. Pengine unaweza kujilinganisha na kondoo wale pia. Unajua, kitabu cha Isaya inatuambia kwamba sisi sote ni kama kondoo. Tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Katika kitabu cha Yeremia, Mungu aliita watu wake kondoo waliopotea kwa sababu wachungaji wao wamewapoteza. Naelewa haipendezi kujifananisha na kondoo. Wao ni wachafu, hunuka vibaya na hawana akili. Na wakiwa pasipo mchungaji hawawezi kujitunza vizuri. Lakini Mungu hutuona sisi kuwa kama kondoo wanaohitaji mchungaji mwema. Katika Agano la Kale, kwa nyakati nyingi, wachungaji wa uongo walikuwa wanawaongoza Waisraeli. Pia Waisraeli wengi huwa walikubali kuwasikiliza na kuwafuata. Mungu hakufurahi na wale wachungaji na Waisraeli. Lakini nyakati walipofanya kwa uhitilifu, yeye aliahidi kwamba siku moja angewatumia mchungaji mwema ambaye angewakusanya kondoo wake, kuwalinda na kuwatunza. Katika Ezekieli 34:23, Mungu alinena unabii kwa kusema, nami nitaweka mchungaji mmoja juu yao, naye atawalisha. Naam, utumishi wangu Daudi, yeye atawalisha, naye atakuwa mchungaji wao. Lakini Mungu alitoa unabii huu wa Daudi miaka mingi baada ya kifo chake. Alikuwa na maana gani? Mungu alikuwa anatoa unabii wa mtu mwingine ambaye angezaliwa katika mbari wa Daudi. Kwa wakati wake, Daudi mwenyewe alijaribu kutunza kondoo wa Mungu vizuri, yaani Waisraeli, lakini yeye mwenyewe alikuwa binadamu mwenye dhaifu. Hakuweza kutunza watu wa Mungu kila wakati kwa uaminifu na ukamilifu. Pia alikufa.
Lakini Mungu hakumaanisha Daudi wa kwanza hapo, bali Mungu alikuwa anamtabiria mwanawe Yesu Kristo, huyu ambaye angezaliwa kuwa binadamu ambaye alikuwa Mungu mwana pia. Katika Yohana 10:11, Yesu aliwaambia Wayahudi kwamba mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Tangu anguko la wanadamu, watu wamefanya mapenzi yao wenyewe ya kiujinga. Walikuwa kama kondoo bila kuongozwa na mchungaji mwema. Walitengwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zao. Lakini katika Agano la Kale tunaweza kuona tena na tena mpango wa Mungu wa kuwarejesha watu kwake. Katika mistari mingi tunaweza kusoma unabii juu ya Masihi ambaye angekuja kukomboa baadhi ya watu wa dunia. Hapo katika Yohana, Yesu alionyesha Wayahudi kwamba yeye ndiye yule Masihi ambaye alitabiriwa na manabii kuwa mchungaji mwema. Kazi ya kwanza ya mchungaji mwema ni kutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Yaani Yesu alipenda watu wote ingawa walipotea katika dhambi zao. Ndiyo maana alikuwa tayari kuwafia msalabani kwa hiari. Alifanya hivyo ili awaokoe watu kutoka katika mauti na giza ya ufalme wa Shetani. Yeye alizaliwa kuwa mwanadamu ili awe mchungaji mwema kwa watu wanaomwamini. Kutokana na kazi yake, mpotevu yeyote anayemwamini na kumkiri Yesu ataruhusiwa kuingia uani kwa mchungaji mwema, akitunzwa naye. Halafu kuna kazi ya pili ya mchungaji mwema, kazi ya kuwajua kondoo ambao ni wake. Katika Yohana 10:14 mpaka 16, Yesu alisema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, na walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninayo ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Yesu alisema kondoo wake hawatakuwa Waisraeli tu. Pia anaita watu wa mataifa yote kumwamini yeye kuwa mchungaji wao. Mwaliko wa kuingia uani mwake umetolewa kwa watu wote. Lakini kwa huzuni, siku hizi watu wengi huwasikiliza na kufuata wachungaji wa uongo. Kweli wako kama Waisraeli wa zamani, ambao Paulo aliwaita mitume wa uongo watendao kazi kwa hila, wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. Watu wale wapo katika makanisa mengi ya dunia. Pia wapo sana katika makanisa ya Afrika Mashariki. Kondoo wengi wamedanganywa nao, na wao wachungaji wa uongo wanaendelea kudanganya. Watu wengi huwa wanapenda kusikiliza sauti zao badala ya kusikiliza sauti ya mchungaji mwema kupitia neno lake. Lakini kumbuka Yesu mwenyewe alisema kwamba nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi. Nina maswali. Je, umejulikana na mchungaji mwema? Na wewe je, unamjua yeye kweli? Yesu amekuja duniani kufanya kazi ya kuwa mchungaji mwema kwa sisi sote, lakini kondoo wake ni wale tu waliomwamini kuwa Mwokozi wao.
Yesu ni mchungaji ambaye anaaminika kabisa. Yeye ni mchungaji anayetunza na kulinda kondoo wake. Yeye ni mchungaji atakayekulisha siku zote za maisha yako. Mbona usimwamini mchungaji huu? Pia siku moja ya baadaye, sisi kondoo wake tutamwona mchungaji mwema wetu kule mbinguni. Ufunuo 7:17 inatuambia, kwa maana huyo mwana-kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemchemi za maji yenye uhai. Na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Dada yangu, maisha yetu ya kimwili yatakwisha siku moja, lakini kondoo wa Yesu wataendelea kuishi naye milele. Kwa mwisho, mimi napenda sana maneno ya Zaburi 23 yanayofananisha Mungu kuwa mchungaji. Sikiliza maneno hayo na utiwe moyo sana. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa matesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Mungu akubariki.
Kuna yule aliyenipenda si kwa ajili ya mali.